Nafikiri ni upumbavu. Diamond pamoja na Harmonize, utoto umekuwa ni mwingi sana kwenye, wamekuwa bado ni malimbukeni wa mitandao ya kijamii. Ndio maana hawa naweza nikawaita ni wasanii bora wa kiki, tofauti na Alikiba. Alikiba ni msanii bora wa mziki, Ndio maana nyimbo zake ni za kuishi.
Wa muziki.
Kama hata hii nyimbo ambayo amefanya na mkali super super duper star kutoka Kenya Bien, hawa wote ni wakali.
Yeah.
Kwa hiyo nyimbo Finale itadumu na itadumu na itadumu, na sitarajii labda tu Alikiba naye aone sasa mwezi huu wa nne nitoe nyimbo yangu kama mimi hii Finale nilishirikishwa, lakini Bien pamoja na Alikiba wana uwezo wa kukaa mpaka mwezi wa tano bila kutoa ngoma mpya, na bado hii Finale ikaendelea, kwa sababu kila kona mtu ana play ana rewind, mtu ana play ana rewind, napita na hii nyimbo imetoka mimi nikiwa India. Shale kule wa Tanzania kibao unakopita ni hiyo ngoma, naongea ukweli. Na wanaweza wakata mpaka mwezi wa sita na wakaendelea kupiga shows. Hawa ni wakali, walishajenga foundation, walishaminika kwenye ulimwengu wa sanaa kwa East Africa. Kwa hiyo sitashangaa wakikaa mpaka hata mwezi wa tano mwishoni na hii Finale. So ni nyimbo ya kuishi tofauti na haya makapi mautumbo haya.
Wakati huo tunazungumza siku tatu tu Diamond katoa wimbo mwingine.
Si ndio nakwambia mabigiji watu wametafuna wametema, kaona sasa watu wametema wametapika, sasa kaachia tena utumbo mwingine. Kwa hiyo ni manyimbo ambayo sio ya kudumu. Unajua hii siku nikwambie kitu kimoja, sisi tuishamaliza. Na wala sisi mtu asifikirie tunawaza mziki kila siku kama madogo. Ushanaelewa? Na Alikiba hawazi mziki kama madogo. Hawa madogo wanahitaji watoe kila mwezi nyimbo mpya. Mimi naweza nikakaa miaka 3 bila wimbo mpya, lakini inapotokea show naingiza pesa. Wasanii Marekani wanakaa miaka 10, kina Jay-Z, kina Snoop Dogg, kina Ja Rule, kina 50 Cent, wani wanapiga show kila weekend. Ushanaelewa vizuri? Kwa hiyo mziki ukishaimba ukawa na nyimbo kibao ni show tu, na usitegemee mwanamuziki eti kama Dudubaya hapa eti kwamba anasubiri simu ya promoter. Show za kusubiri simu ya promoter hazipo. Sasa hivi mimi na management yangu Mambas 24 Entertainment, huyo manager nani, tunaanzia wapi?
Tunadondoka Kigoma.
Tunadondoka Kigoma, Kigoma, Kasulu, Kibondo, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, hatujaingiza hela. Tunatoka Kigoma, mkoa gani wa jirani pale? Tabora, Mpanda, Tabora mjini na sehemu nyingine, Ijumaa, Jumamosi, hamjaingiza hela. Hiyo tua mnaitafutia jina. Kwa hiyo ndio maana naposema mimi network ya hela nayo namaanisha. Ushanaelewa vizuri? Ushanaelewa? Kwa hiyo sisi maleje tulichonga barabara likanyoka, tukatia lami ya kudumu na tukajenga madaraja ya kudumu, kwa maana ya nyimbo zetu ni za kuishi. Sasa watoto telezeni vizuri kwenye lami na haya madaraja ya kudumu kwa kutengeneza nyimbo za kudumu kama Alikiba. Ushanaelewa? Na wengine wanaotoa nyimbo za kuishi. Sio haya makapi 2 weeks nyimbo haipo. Kukopi kopi tu mara mawigi unakaa kwenye mtandao mnavaa wanaume mnavaa mawigi ya kike. Tuna watoto nyumbani. Unakuta baba na mama ametoka kwenda kwa kazi yao, watoto wanaingia chumbani kwa baba na mama wanaanza kuvaa mawigi ya mama. Itafikia hatua hao wanavyoelekea kuvaa mawigi ya kike watavaa hadi madera hawa. Hawa kina Harmonize wakina Diamond watavaa madera ya kike hawa. Na ndio sasa hivi hadi mashoga mtaani sasa hivi anavaa nguo za kike, uongo kweli? Unatongoza unajua demu huyu, alafu unaona kabisa ni piskali limevaa masidiria yenye machuchu hivi, limeweka na kigodoro nyuma limefutuka hivi.
Unasema pisi hapa.
Pisi hapa mwanangu, kufika ndani lina makenda. Uone anapigwa kila siku.
Eh, hatari sana.
Sasa ndio tuko hapo. Sasa na hawa watu maarufu sasa unavaa mawigi ya kike. Watoto mtaani watavaa mawigi, wataona jambo la kawaida.
Kawaida.
Fanyeni mziki. Kama Nigeria wanafanya mziki, South Africa na mataifa wanafanya mziki. Sio hayo mawigi.
Watu wanakuja wanataka arena.
He, unadai arena. Twende tu. Isco nishai kufanya na wewe pia interview. Dar es Salaam ndio jiji la biashara. Si ndio? Wafanya biashara Local business people wako hapa, international business people wanakuja hapa, si ndio? Toka mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi umeingia wanne. Kuna tamasha gani kubwa hapa limefanyika Dar es Salaam?
La kimuziki. Hamna.
Si ndio? Miezi minne wasanii wamekaa, wapo tu humu ndani wanapigana miti, wanabuni tu Kajala na Harmonize kupigana miti, wengine wanabuni kuvaa mawigi, no shows. Kuna kumbi ngapi Dar es Salaam za tamasha hapa? Zipo. Sasa kama hizi zipo, mbona matamasha hamfanyi Ijumaa, Jumamosi na Jumapili? Kenya every weekend wasanii wa zamani mpaka sasa hivi wanafanya show. Kina Kidumu, Kidumu nyimbo yake mara ya mwisho kaimba ni mwaka gani? Kitambo, lakini Kidumu kila Jumatano mpaka Jumapili ana show. Hawa kina Bene Sauti Sol wanapiga show kila siku, wote wakina Noah, kina Jua Kali Mombasa, sijui Nakuru, si wapi. Nenda Uganda, kina Juliana, Bruce Lee, wasanii wote wa kitambo, kina Bebe wanapiga show kuanzia Jumatatu, Jumatano mpaka Jumapili. Ushanaelewa vizuri? Tanzania msanii anakaa miezi 6 hana show,
Mwaka.
na kumbi zipo, uwanja wa Posta ule pale, leaders zipo.
Yeah. Haya, uwanja wa Taifa kusema
Sasa hivi hata show mnaweza mkaamua Chanika kule, Chanika sio mji ule, Chanika kule kumejengeka, uongo kweli? Kuna masehemu ya starehe ya maana. Ukija huku Ibunju kuelekea Bagamoyo kuna makumbi ya maana, lakini wasanii wanakaa bila show. Wilaya ya Kigamboni, wewe unakaa Kigamboni, kuna mavyenyu mangapi ya maana? Dar es Salaam kama wasanii inatakiwa redio fulani, labda East Africa TV na redio imeandaa tamasha kubwa wilaya ya Kigamboni. Clouds wameandaa tamasha kubwa wilaya ya Ubungo. Wasafi wameandaa tamasha kubwa wilaya ya Ilala au ya Temeke. Redio nyingine EFM sijui wakina Majizo wameandaa sijui Bagamoyo huko. Every weekend. Hawa wamechukua wasanii 15, hawa wasanii 15, hawa wasanii 15 na makampuni yamewekeza. Makampuni yanapata faida, waandaaji wanapata faida, na wasanii wanapata faida, na serikali inapata faida kwa kodi. Ushanaelewa?
nakuelewa.
Sasa kama kumbi hizi zipo na media zipo na makampuni yako na mpigi show, hiyo arena ikija, hiyo arena mimi na suggest ni bora hata ndani mle kipewe kipaumbele uwanja wa mpira wa kisasa.
Na hampigi hamfanyi show. Yeah.
Sababu mfalme wa Morocco alishawahi kutoa pesa utawala wa Magufuli kujengwa uwanja wa kisasa Tanzania, Dodoma, kwa ufadhili wa nani? Wa mfalme wa Morocco. Na hiyo dili ilikuwa dani tayari. Lakini sasa hivi serikali na yenyewe na vision zake, uwanja unajengwa wapi? Arusha. Sasa hii arena, kwa sababu mpira sasa hivi, angalia watu walivyo na morali na mpira. Ushanielewa vizuri? Tumeona Taifa Stars ambavyo imefanya vizuri kwenye AFCON, japokuwa ilionewa ilipokutana nani na wenyeji Morocco. Lakini Taifa Stars ingekutana sio wenyeji, tungesogea. Sasa bora hiyo arena, kwa sababu arena maana yake unakuwepo hadi uwanja wa mpira. Sasa sijui bajeti hii kama kutakuwa na uwanja wa mpira kama wa Mkapa mle kwenye arena, lakini arena za wenzetu uwanja wa mpira ndani, movie theater ndani, mambo ya movie yale, bongo movie wanapata sehemu yao. Shanaelewa? Mle ndani kunaweza kuwepo na hospitali, lolote linatokea watu na ndio maana unaonaga viwanja nje kuna maflame, kuna nini, yani huduma ziko hata kwa nje pale. Uwanja wa basketball ndani, ukumbi wa mikutano ndani. Shanaelewa? Mazaga yote. Sasa je, nyinyi mna Harmonize na Diamond mnapigania kelele ya arena iwe ndio story kuuzima wimbo wa fainali wa
Alikiba na Bien.
Yes na nani na Bien, yote ile walibuni kwamba tuongelee, tuongelee arena.
Kwa nini msipige kwanza show za viwanja vya Posta Kijitonyama?
Yes,
Tukaona hapa bwana sasa hivi hapa hawatoshi, hapa watu wanakuja sana, mashabiki wengi.
yes, kwamba hapa yani mwanangu watu hawatoshei, tuletewe sasa arena.
Hawatoshei.
Uwanja wa Mkapa pale show inashindikana kufanyika. Anakuuliza, uwanja wa Mkapa show inashindikana kufanyika.
Inawezekana.
Uwanja wa KMC hapa, nakuuliza, uwanja wa mpira hapa Kinondoni Mwenge pale inashindikana kufanyika tamasha uwanja wa mpira.
Mwenge inawezekana. Inawezekana.
Kwa Kuna viwanja vingapi vya mpira tu hapa? Si viko vingi? Wa Azam si upo? Tamasha la muziki halifanyiki? Mbona uwanja wa Uhuru tulikuwa tunafanya matamasha kila mara, si ndio? Kwa hiyo haya ni makiki ya sifa sifa ya kipumbavu, kwa sababu serikali inapotaka kuingia madarakani, tuseme labda mfano CCM au chama chochote Chadema, unasikia kitu kinaitwa ilani. Ilani ya nini? Ya uchaguzi, sio katiba ya uchaguzi ya tume, ilani ya chama. CCM ilikuwa na ilani yake. Kipindi cha Magufuli kulikuwa na ilani iliyoandikwa wewe ni mgombea. Kwa hiyo chama kinakudhamini wewe mgombea urais na makamu wako wa, chama kinakunadi kwa Tanzania ili wakuchague. Ilani ni ya chama, sio wewe rais mgombea ambaye utaingia Ikulu. Kwa hiyo wewe ukiingia Ikulu, kwa sababu umedhaminiwa na chama, utekeleze ilani ya chama, chama chochote cha siasa. Kwa hiyo rais anakuwa madarakani kutekeleza ilani ya chama. Kwa hiyo Watanzania kwenye hata kampeni, zunguka nyumba zote, kama utakuta ndani nyumbani kwa mtu kuna ilani ya chama. Hata wana CCM wenyewe ilani hawana, wana makofia, mavitambara, ma t-shirt, ile ilani hana. Na ndio maana wenzetu kule Ulaya, Marekani, uchaguzi unafanyika, mgombea ile ilani anasema okay, Isco anasema atajenga daraja, atafanya hivi na muda kwamba nitajenga airport muda huu, nitajenga hiki. Kwa hiyo wana balance na hiki chama kinasema sera gani na hiki sera gani, ndio watu wanaona huyu ndio tu nitaongeza ajira sijui 5,000, sijui nitafanya hivi, huduma ya afya nitafanya hivi. Hivyo viko kwenye ilani. Kwa hiyo nikichaguliwa naanza kutekeleza nini? Ilani niliyowaahidi wananchi wakati wa kampeni. Kwa hiyo swala la kujenga uwanja sijui arena lipo kwenye ilani. Kujenga mwendo kasi kama ni mwendo kasi kwenye ilani. Kujenga Sio eti mimi sasa hivi nikurupuke Mheshimiwa Rais, Mwanza tunahitaji mwendo kasi, alafu eti serikali pale pale ichukue pesa iende Mwanza kujenga mwendo kasi.
Sio wazo la Diamond. Mimi Dudubaya ndo niliwaambia serikali waje Mwanza waweke.
Mwanza wajenge mwendo kasi. Kujenga mwendo kasi sio rahisi kama unatoa ushuzi. Kujenga arena, hii arena inaweza ikaanza kujengwa mpaka Mama Samia akamaliza akastaafu, arena haijaisha. Uwanja Arusha pale mpaka sasa hivi haujaisha. Uongo kweli? Mwendo kasi bado haijakamilika. Treni ya umeme bado haijafikia malengo. Kwa unapo yani yanavyobishania arena ni sawa sawa, yani unajua kuna watu wengine kama
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.